Saba katatu. Kuni ya kwanza maombi endelevu, lakini kundi ya pili maisha ya ibada. Maisha ya ibada, hii ni kuni ya pili, inauchochea moto, inautunza moto na kuombea. Natamani ibada iwe ni tabia yako, ibada iwe ni utambulisho wako, ibada iwe ni utamaduni wako. Usisubiri kuitwa kwa matangazo mengi. Penda ibada. Wakati unapenda ibada, unachochea moto wa Mungu ndani yako, unachochea moto wa Roho Mtakatifu ndani yako. Wakati unapenda ibada, unamfanya Mungu awe halisi kwenye maisha yako. Kama unakubali tena, sema moto rama katoki. Hiyo ni kuni ya pili, lakini kuna kuni ya tatu. Kuni ya tatu imesemwa sana kwenye hili kongamano, inaitwa dhabihu, sadaka. Hii ni kuni ya tatu, inachochea moto wa madhabahu, inaitwa sadaka. Unapotoa sadaka, iwe ni ya shukrani, iwe ni ya ibada, iwe ni zaka, iwe ni changizo, iwe ni sadaka ya aina yote, unapoitoa kwenye madhabahu ya Bwana, ile sadaka inatumika kama fimbo, inatumika kama rungu na kupiga moto unaowaka ndani yako uendelee kuwaka daima kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Hiyo ni kuni ya tatu, inaitwa sadaka. Lakini ipo kuni ya nne, inaitwa kuni ya nne. Kuni ya nne inaitwa maisha ya huduma na utumishi. Maisha ya huduma na utumishi. Hii ni kuni nayo inayofanya moto usizime. Maisha ya huduma na utumishi. Unapoendelea kujitoa, unapoendelea kutumika, unapoendelea kuwa tayari kuifanya kazi ya Bwana, ile hali ya kujitoa kwako inafanya moto uendelee kuwaka. Ninakuombea usichoke kutumika, usichoke kujitoa kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana.